Alo Father, milele na milele amina. Awe nawe pia. Sasa Father, kuna hii maneno imenishinda kabisa. Si unaelewa hii maneno ya corona vile shule zilifungwa? Ni kama watoto wengine pia walifunga akili. Sasa ya kijana yangu ilikufa na ni kama ilisikwa. Shida ni kwamba sikuitwa hiyo matanga. Sikuhudhuria. Sasa huyu kijana nimenunua juzi rangi ya indigo nipake milango. Kutoka kazini nilipata amepaka ile kazi yangu ya toto. Na unajua hakuna kampuni inauza hiyo gasi ya hiyo rangi. Sasa imeisha, itabidi ninunue rangi ingine nipake ndio watu wakule kwangu. Itabidi nimetafuta rangi ingine ya orange. Lakini hiyo sio shida Father. Maneno iko ni kwamba huyu kijana nimesikia akiambia watoto wenzake kwamba ananyonga monkey. Tumbili, nyani na nugu zote. Nilisikia ameanza kunyonga. Huyu sasa mtoto akiwa mnyongi hivi, akimaliza kunyonga monkey unajua anaenda wapi? Wanyama wengine wa msituni kama simba. Kwa hivyo maisha yangu iko hatarini. Mnyongi ni mnyongi. Unajua sasa hata akimaliza na wanyama wa msituni anaanza kunyonga watu. Once a mnyongi, always a mnyongi. Huyo mtoto amekuwa hivyo. Sasa huyu mtoto ningependa nikupatie Father. Nikupee. Huyu mtoto wewe hahitaji maombi, hahitaji maombi kabisa. Huyu mtoto anafaa atumikie Mungu, akuwe seminarian ama aanze kujifunza upadri saa hii mapema. Lakini akishindikana utampatiana kwa Mungu kwa sababu Mungu anasema watoto wadogo ni wake waende kwake. Lakini ikishindikana pia utampatiana kama kafara. Hata kama ni burnt offering, hata kama ni burnt offering bora afike kwa Mungu. Hata kama ni shortcut bora afike. Kikubwa ni kufika. Huyu mtoto atakuwa changili. Kunyonga atakuwa ananyonga kila kitu. Aya Father. Awe nawe pia. Asante.